Sabiuna wenyewe unafasiri kwamba ni watu wasiokuwa na dini. Wengine wamefasiri wasabiuna ni wale wenye kuamini, mfano nyota na malaika, kuamini na kuwasujudia na kuabudu. Wengine wakasema mafahamu, ndio. Wengine sema la dina lahum, ni wale kwamba sio kwa na dini, wapagani ndio wapagani sasa, na wapagani sio ndio hawana dini, wapagani sio. Tumeelezwa hapa kwa lugha ya kisasa wapagani, wafahamu. Wapagani ni kwamba wao hawana dini, la nasrania wala yahudia wala muslimia. Wafahamu, tumefahamiana eh? Kwa hivyo wengine wakasema ni wale wenye kuabudu nyota na kuabudu malaika, wengine wakasema la, hawana dini. Ala dhalika, innal ladhina amanu, hakika wale ambao kwamba walioamini, walladhina hadu, na wale waliokuwa Mayahudi, mafahamu eh? Wasabiuna, na wale ambao kwamba ni sabiuna, hawa tumewaelezea sabiu. Wanasara, na manasara, mafahamu eh? Tumefahamiana wote hawa wakawa man amana billah, ni wale ambao kwamba man amana billah, wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, tumefahamiana. Innal ladhina amanu, wale ambao kwamba wamezuamini sisi, amanu sisi muslimuna, mafahamu, wasema hapa walladhina hadu, wale walikuwa Mayahudi, la pili hilo. Wasabiuna, la tatu kendi, ambao kwamba ni sabiuna, hawa wasiokuwa na dini. Wanasara, kundi la nne hilo, nawe ni Ansara, mafahamu, alladhina sadaku, mafahamu, ambao kwamba man amana, mafahamu, wale ambao kwamba ule ambao kwamba alioamini, mafahamu, katika hao, mafahamu, man amana, yule ambao kwamba alioamini katika hao wapi? Wanne, fahamu, yoyote katika hao wanne. Tumeingana sisi hapo eh? Hakuambia Wayahudi peke yake, muona kazi hiyo. Innal ladhina amanu, kwanza amanu, mfahamu, walladhina hadu, na wale ambao kwamba wamekuwa Mayahudi, wasabiuna wanasara, man amana billah, mfahamu, wazi, akawa ni katika man amana billah, amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, wakaamini na siku ya mwisho. Tumefahamiana wazihin. Wa amila salihan, na wakafanya wema, na akafanya wema. Fala khawfun alaihim, wao hawana hofu itakayokuwapata, wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika kabisa. Watu hao makundi yote manne wakawa, lakini aman amana billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal maqsudu anna kulla firqatin min hadhihi alfiraq alarba'a, makusudio yake katika kila kundi miongoni mwa makundi haya mane yamezotaja, amanat billah, maana yake walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kuamini, ndio ile Islam, haki ya kuamini. Mbona tumehitaja sisi amanu hapa? Kisa man amana billah ni maana kwamba ni wale wamemwamini Mwenyezi Mungu haki ya kumwamini, so imani ya juu juu tu, mfahamu, akamwamini imani ya hakika ya dhati kama ile tulizungumzao siku zote, akafikirisha katika darajatul yaqin, katika ile daraja ya yaqini kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfahamu, haka imani wa ma ta'allaqa bil iman, na zile ambazo kwamba zimefungamana na imani, wa bil yawmil akhir, na zile kuamini siku ya mwisho kwamba atakufa, mfahamu, hivi atakaa kaburini, atafufuliwa, wadhihin, atahesabiwa huko akhira, kuna pepo, kuna moto, na hizo zitakuwa ni wenye kulipwa wale ambao kwamba amila saliha, amefanya wema, au amila saia, amefanya mabaya, finnar. Wafamana wadhihin, wakawa mfano wao wakafanya na matendo. Fil aya imaun, mfano wadhihin. Wa hiya anna al-ibra, hapa mazingatiwa tulionayo, laysa bil insabi wal intisab, si kwa kujinasibisha kwamba mimi ni Muislamu.
Peke yako. Kufunga hufungi, kuswali huswali, mfahamu, hija uhendi, zaka, wewe ni Muislamu, wewe ni Muhammad, ni Abdallah, ni Zainabu, ni Fatima, ni Rukeya, ala dhalika, inasibisha la amana billah, ukaamini kweli ukasema ni Mwenyezi Mungu, lakini waamila saliha, imani billah na matendo hisabu, si maana ya kuinasibisha min ghairi amalin, pasi na amali yote ulionayo yenye kulingana na ile imani yako ya Uislamu. Tufahamu wazi, wala bizamani wala bimakani. Mfahamu sina mimi ni katika zama fulani, mfahamu zamani zama za Mtume Muhammad, bimakani Maka, mtu wa Maka mimi, mtu wa Maka usimtezee, mimi mtu wa Madina, zile intisabi bil makani, mafahamu, bal intisabi bifahamu, wa inma jatu intisabi wa min amali saliha, na amali zilo njema. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Imani bila amali la. Wal asri innal insana la fi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat. Zote ziwili zipatikane, mafahamu. Ikiwa itapatikana salihati, imani hakuna, umeanguka. Imepatikana imani, amilu salihati hakuna, umeanguka. Lazima zote mbili zipatikane, mafahamu. Imani peke yake haitoshezi, huna vitendo za Kiislamu na huku unaamini wazi. Mfano hivyo, hatukuoni msikitini, hatukuoni kufunga, hatukuoni na vitendo vya Kiislamu, kishaanguka. Unafanya lakini imani yako haina thabiti na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote utapata hofu na utapata huzuni, lakini ikiwa italingana matendo yako, imani yako, matendo kweli unamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wao huko endako mustakbal. Mafahamu, imani yao imeshawajaa. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa yale matendo yao, kwa ile imani yao imezojaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana yakini, wana na haki sawa kwamba wao huko wala khaufun, mafahamu, wala hawana hofu siku hiyo. Watakuwa wao ni katika watu ambao kwamba walio na raha na muaminin, wenye kuaminika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hum au fala khawfun alayhi, hawana hofu wakiondoka wao. Tumefahamiana katika ulimwengu kwamba amewacha ulimwengu, mafahamu, hofu yao ni Mwenyezi Mungu amewacha ni hivi. Fala khawfun alayhi, hawana hofu kwa sababu ya kiyama. Wadhihi, malipo yao yatapatwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walikuwa ni msimamo wa iman na msimamo wa amilu salihat. Wala hum yahzan, wala yahzanun, wala wao hawatahuzunika siku wadhihi, wala hawahuzuniki imma fi dunya au imma fi akhirah. Wafahamu, fi dunya kabisa hawahuzuniki, hawapati hata wakipata huzuni, kwa sababu ulimwengu ni hulun wa muru, ni tamu na uchungu, lakini wao hawahuzuniki. Hata wakipata zile zitu za kuhuzunisha wao kwa Mwenyezi Mungu mutmainin, wafahamu, wametulia, ile huzuni huiona kama ni kawaida tu, fahamu, wala hawababaiki, wale waliona ni raha. Subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Wale wao huona raha, ile huzuni yenyewe huiona ni raha, wafahamu, hahuzuniki kabisa. Walizolipata ndilo, walilikosa ndilo, wazi, wala huzuniki wakipatacho wala kimezewatoka. Ule bwana mmoja alikwenda, alifiliwa na mtoto wake, akaenda kumzika ule mtoto. Baada ya kumzika ule bwana kakaa, kainama, kainuka, akamshukuru Mungu, kisa akafurahi sana, akafurahika sana. Mtoto wake wa kumzaa, mtoa yeye kwenye tumbo lake, yeye mzaa mwenyewe, furahika, kama nakushukuru ya Rabbi, alhamdulillah, na huku anacheka. Watu kastaajabu, faldhata qabrihi, wadhihan chake, mafahamu, leo ni huzuni, siku ya huzuni, akahuzunika. Leo bwana wewe unacheka, unafurahi, kwa nini shekhe? Wala hum yahzanuna wala yahzanun, anacheka na furaha, hii huzuni ile, lakini kwake imekuwa kama ndio furaha, mafahamu.
Kaulizwa, kwa nini mbona unacheka wewe? Akamwambia naam, lazima nicheke, nifurahi. Hii ni amana nilipewa na Mungu, na mimi baada ya Mungu kunipa nikaitengeneza vizuri. Si amana Mungu amenipa, nihifadhi amana hii. Ama hii nimeitengeneza vizuri sana baba, nimemtengenezea Mwenyezi Mungu vizuri sana, nimemfundisha adabu kijana chako na amekuwa hivi na hivi na hivi. Kwa nini nihuzunike leo? Sijui mmenielewa vizuri. Leo ni siku yangu ya furaha kwamba ile amana mimi adabtuhu fahasana taadib, nimemtengeneza vizuri na hakika na yeye amekwenda vizuri kwa ile adabu nimezomfanya na malezi nimezompa na namna amekuwa, nihuzunike nini? Na ni hiki ni amana min Allah. Tumefahamiana vizuri na hii ni amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona hata ile huzuni kwao ni ule mwanamke mmoja wa kisahaba na siku hizi hifadhi yangu imekuwa nani yule sahaba yule ambao kwamba mtoto wale kwa mmoja alikashikwa na ugonjwa sana, Umu Salma, ndio Umu Salma wadhi wakati tena sijui Umu Salma sio, walikuwa wamezaa mtoto huyu mmoja. Sasa ghafla mtoto akashikwa na maradhi, fahamu kama hoi. Yule bwana alikuwa kazi yake yeye ni kwenda kwenye shamba mtendeni, hurudi jioni, huwa hajui huko vipi. Akirudi huko muuliza mkewe, mwambia huko ndio sana, alhamdulillah, mafahamu, endelea vizuri sana, angalia hiyo huzuni. Basi kwenda ile kuna siku hiyo Mwenyezi Mungu akamchukua ule mtoto, maana baba hayupo, yuko shamba. Mama akamtengeneza vizuri, kamweka vizuri mtoto. Swala alayhi, samahani, siku ile mama ndo akajitengeneza vizuri zaidi, swala alayhi, mapambo, akajipamba kwa namna ya mapambo yao yaliokuwa nayo wakati huo ashabi Rasulillah. Angalia huzuni hiyo, huzuni hiyo, uiona huzuni hiyo? Alladhina amanu tatma'innu qulubuhum fi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi almu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Fama sakina, wale watu wakubwa hupata nini? As-sakina, uburuda fil qalbi, upata uburuda katika moyo, kila kitu sahala, kila kitu sahala, hakuna kizito kwao, kila kitu sahala. He wallah, mafahamu wadhihin. Bas siku ile mama akaitengeneza vizuri, akaja mume akamweleza, akamwambia alhamdulillah uko vizuri sana na nini. Bas wakafanya matendo yao ya kitandani tena, mafahamu Tena siku ile mama akajitolea vizuri zaidi, msali alayhi, mafahamu Wazi. Mzee mpaka mzee kastaajabu, sema leo mpira umechezwa mzuri leo, Allahu akbar, kastaajabu yule mwenyewe mzee. Samahani. Bas baada ya kumaliza pale, kumaliza na mshtano kuoga nini, mke ndo akamuuliza mume, waonaje sasa? Mafahamu, nataka kuuliza, mtu amekuja kukazima chombo chake amekiazima chombo kwako wewe, wafahamu? Sasa ukitaka mwenyewe atakupa hakupe? Akamwambia lazima akupe, kwa sababu ni amana ile, mafahamu, lazima ni amana alikupa Mwenyezi Mungu. Basi akamwambia basi na leo ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile amana yake ameitukua leo. Wafahamu? Ule bwana kama mkali kidogo, tumefanya makosa, kapata mke kamtuliza, mafahamu? Wadhihin. Asubuhi kaenda kwa Mtume Muhammad, kamweleza yale hikaya zile na kufa na kueleza, akamwambia arastum albariha, mmefanya harusi jana? Akamwambia akamwambia basi hiyo ashaingia mwingine huyo. Basi walizaa watoto 11 nafikiri, wote wakawa mahufadhi al-Qur'an, mahufadhi wa Qur'ani. Mfano, huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, anateremsha yule sakina, utulivu, ubaridi katika moyo wa wale ambao kwamba amanu. Tayib, Allahumma jalna minhum, watujalie katika wao ya rabbal alamin. Tayib, ulaika humul muhsinun. Basi tukome mpaka hapa inshallah. Haba na haba hujaza kibaba.